Shule inatamani kuwa na nyumba za walimu zaidi ya hizo mbili zilizopo ili kurahisisha ufanisi. Namba 5, tanki la kuhifadhia maji. Idadi ya wanafunzi imekuwa kubwa kuliko uwezo wa tanki lililopo ambalo ni la lita 5,000. Tunaomba msaada wa kutuombea sehemu husika ili kuweza kupata ukumbi, maktaba, nyumba za walimu na matron. Pili, ndugu mgeni rasmi, tunaomba kama inawezekana wewe na wadau wako mtusaidie kupata matanki mawili yenye ujazo wa lita 10,000 kila moja, kwani kwa sasa lililopo ni lita 5,000 tu, halitoshi kabisa, kwani idadi ya wanafunzi imeongezeka na tunategemea kupokea zaidi wanafunzi wa kidato cha 5 mwaka huu baada ya kupatiwa bweni ambalo liko tayari.
Mheshimiwa anawapongeza wadogo zangu wazuri kidato cha sita, anasema hongereni sana. Mheshimiwa anaamini akielimika mtoto wa kike imeelimika jamii. Uongo jamani? Maana tunaamini mtoto wa kike, mwanamke, niseme mwanamke sasa, mwanamke ndo anaweza kutunza familia, mwanamke anaweza kutunza jamii nzima, mwanamke anaweza kufanya yani kubeba majukumu makubwa zaidi ya mwanaume. Au nadanganya jamani? Mheshimiwa anasema atafurahi sana endapo siku moja atasikia Mama Samia anatoka kwenye kundi lenu. Jamani, ampendi? Mbona mpigi makofi? Tulia Ackson anatoka kwenye kundi lenu, mawaziri wanatoka kwenye kundi lenu, na wabunge wanatoka ndani yenu nyinyi mnaohitimu kidato cha sita leo. Kidato cha nne watoto wa kike mpo. Mheshimiwa mbunge ana haja na division 1 za watoto wa kike. Mmesikia? Mheshimiwa mbunge ana haja na division 1 za watoto wa kike. Nadhani mmesikia mwaka jana alifanya kitu gani? Mlisikia mjasikia? Mlisikia? Mwaka jana Mheshimiwa mbunge ndani ya mkoa huu wa Songwe watoto 12, 11 waliofanya vizuri kimkoa wa kike division 1 wako Dar es Salaam wanakula maisha huko sasa hivi. Anawasomesha. Hapo vipi jamani? Kwa nitafurahi zaidi mwakani nikisikia nyie kidato cha 4 sasa hivi mliopo sasa hivi division 1 mko hata 50, nitafurahi sana.
Changamoto zote amezipokea, lakini zote zinazohusiana na bwalo, ujenzi wa nyumba za walimu, hizo ameanza kuzishughulikia, ameziwakilisha kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Lakini mimi ameniagiza changamoto ambayo yeye anaweza kuitatua ni changamoto ya maji. Kwa changamoto ya maji amesema ndani ya wiki 2 au matenki yote ambayo yameombwa yeye atayawakilisha hapa shuleni. Kwa nikasema niliseme hili kusudi wale ndugu zangu tuelewane. Swala la pili, napenda kuwapongeza walimu, walezi wa shule ya sekondari ya Mpemba pamoja na bodi ya kamati ya shule. Kwa kweli Mpemba mmetisha. Haya niliyoyaona mbele yenu, haya niliyoona mbele yenu, naamini kwamba watoto wamepewa malezi makali mazito na wameiva kisawasawa. Kwa mimi lazima niwapongeze sana na niweze kuwaasa kwamba hii nidhamu aliyoonyesha hapa shuleni waende wakawe taa huko mtaani, kwa sababu huko mtaani kuna mambo mengi sana, kwa sababu huko hamtakuwa na mageti ya shuleni. Kwa hiyo ni mageti ni tabia zenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mkajitahidi sana kuishi haya maisha mlioishi na walimu wenu mkaweze kuishi mtaani. Mimi nimekuja kuwaasa na kuwatia moyo kutokana na mtihani ulio mbele yenu, kwa sababu hapa mnavuna miaka yenu miwili ambayo mmeitumia hapa. Kwa hiyo naombeni sana siku ya mtihani muweze kutulia, muombe Mungu, mfanye mtihani vizuri, kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona Tanzania sasa hizi ni akina mama.
Halmashauri yenu ya Tunduma iliweka utaratibu wa kila Jumamosi kuwa na masaa machache tu, angalau mangapi? Mawili, kuanzia asubuhi, kufanya usafi, ili kama kuna eneo lilisahaulika, kuna takataka zimejikusanya, basi wananchi wenyewe Waondoe hizo takataka, wapeleke sehemu ya kukusanyia, na halmashauri na magari yao wabebe takataka wakazitupe. Lakini kata nyingi zimekuwa angalau na mwitikio, isipokuwa kata ya Maporomoko. Kata ya Maporomoko mwitikio wenu ni mdogo. Diwani, na wewe njoo ukae karibu na mimi hapa. Mheshimiwa diwani wa Maporomoko oye! Mtendaji wa kata uje uje uje, kaka karibu na diwani wako. Mtendaji wa kata Maporomoko oye! Kata ya Maporomoko hamfanyi vizuri, na msiogope kwamba eti mkihamasisha wananchi kufanya usafi mtanyimwa kura. Kama unahamasisha kufanya jambo jema, hilo litatetewa kwa hoja na matokeo yake mbele ya safari yatakupatia kura. Ukiwa kiongozi, ukiamini unapita kwenye mstari ulio sahihi kwa maslahi ya wananchi, usiogope kuamua. Matokeo yake yale yatakutetea.